Bana, salam Tanzania, salam Dar es Salaam, salam Afrika, salam pia kupitia Dream Online TV. Karibu sana ni kujuza kimichezo ambayo tayari yamejiri na zipo taarifa mbalimbali ambazo zimechukua nafasi kitaifa na kimataifa, lakini uchambuzi huu wa kina, maelezo pamoja na taarifa kwa undani yataendelea kukufikia popote pale ulipo, ikiwa tayari umekwisha kusubscribe, lakini kama bado tayari wenzio wameshakwisha kufanya hivyo, una nafasi ya kufanya hivyo. Kama bado hujafanya hivyo, nikaribishe na uungane na familia kubwa sana ya wana Dream Online TV ambao tayari wapo na wanaendelea kupokea taarifa hizi zenye udhibitisho hakika pamoja na maelezo ya undani zaidi. Kumekuwa na taarifa mbalimbali ambazo zinachukua nafasi, nasi tumekuwa tukikujalia licha ya baadhi yao kutokuwa na hoja za msingi, kupinga pinga ndio imekuwa hoja yao, lakini mara kadhaa wamekuja kuamini mwishoni. Hata Aussems pia alileta taarifa yake na baadhi yao walikuwa wanakwisha, ilikuwa kubwa kupinga tu, lakini mwisho wa siku na mimi nimeliamini na tuko sehemu salama na sahihi. Sasa karibu nikufahamishe kuhusiana na mwingine ambaye ameondoka ndiye ana kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na kwa nini kaondoka baada ya Aussems kuondoka, nini kimesababisha? Kama tunavyofahamu soka la kisayansi la dunia ya sasa, kocha anapoondoka, kwa maana kwamba kocha mkuu anapoondoka, mara kadhaa huondoka na wale ambao aliambatana nao wakati akiingia katika kikosi hicho kwenda kuitumikia timu hiyo na wakati akisaini mkataba. Na ikumbukwe moja kati ya makocha wa viungo wakati anakuja alikuja na Aussems. Nakumbuka hilo lilikuwa vizuri sana mwanzoni, na amekuwa kocha wa viungo mzuri sana Adel Zoran, ambaye ni moja kati ya makocha wa viungo ambayo kwa upande wa Simba amewasaidia sana kipindi ambacho Aussems alikuwa kocha. Lakini baada ya Aussems kuondoka, naye ameomba kuondoka kwa sababu anaona tena nadhani combination tena si nzuri, kwa maana kwamba walikuwa wakishirikiana vyema na mwalimu Patrick Aussems, lakini kwa sasa baada ya kuondoka nani tena kushirikiana naye? Na hili linakuja mara baada sasa ya wekundu wa Msimbazi Simba na bodi yake kukaa kuona ni sahihi kuachana na Aussems. Sisi hilo wala halijatia shaka kuhusiana na hayo ambayo yameendelea, lakini tunalo hoji sasa, ameondoka Adel Zrane, nani mwingine atakayekuja kuwa kocha wa viungo ambaye huenda akawasaidia Simba kama ambavyo aliwasaidia Adel Zrane? Kumekuwa na taarifa mbalimbali ambako nilifanikiwa pia kuzipata hizi taarifa za kuondoka kwa Aussems na nikakuletea, na pia nilijua lazima kuna sehemu tutafikia ambako ni taarifa rasmi kutoka kwa CEO, kwa kuwa mwingiliano maana CEO na yani Senzo Mazingisa akiamini ni si sahihi kwa kocha huyo akiendelea kufanya anachoona ni sahihi, kwa maana kwamba kushindwa kuwasaidia wachezaji na mengine mbalimbali. Ndio maana wakafikia maamuzi kama bodi ambayo ilikaa kwa siku 5 zilizopita baada ya kusimamishwa kazi kwa Aussems. Baada ya hapo akaondolewa kikosini, lakini swala hilo pia alikuwa sawa sana. Lakini nidhamu kwa mfano ilionekana kuwa wachezaji waliporomoka. Kwa mfano ukimwangalia Clatous Chota Chama, Sharaf Eldin Shiboub walionekana kwa kiasi kikubwa kiwango chao kikiporomoka, wakidai kwamba ni masuala ya kinidhamu ndio yaliyosababisha, ikiwa ni pamoja na mwalimu kushindwa kusimamia vizuri nidhamu yao. Lakini mimi napata mashaka kidogo, kwani meneja wa benchi la ufundi, namzungumzia Patrick Rweyemamu, yeye alikuwa na kazi gani kwenye hili la kusaidizana na mwalimu, na kwa nini akaondolewa mwalimu peke yake? Kwa maana kwamba wachezaji ni wa Simba sio wa mwalimu, kwa maana kwamba wekundu wa Msimbazi Simba wametoa pesa zao wakasajili baadhi ya wachezaji ambao wako ndani ya Simba. Kama mchezaji nidhamu yake ni mbovu, manake ameionyesha ndani ya Simba na sio kwa mwalimu peke yake. Kwa nini uongozi haukuona ni busara kuwaita wachezaji hao kukaa nao kwenye bodi tofauti na kukaa na mwalimu kwenye bodi, kitu ambacho hakijaleta nidhamu kwa wachezaji? Kwa maana kwamba kuondolewa kwa mwalimu sio kuleta nidhamu kwa wachezaji. Hadi baadhi tu ya mitazamo ambayo huenda ingefanywa kazi labda ingeweza kuwa na manufaa zaidi, lakini ni kivipi kama wangempa mwalimu muda kidogo, kwamba huu muda tunakupa muda wa mwisho tukiwa na tathmini yako kwa mafanikio aliweza kuyapata, kwa yale aliweza kuyafanyia Simba. Lakini yote kwa yote maamuzi ndio kwisha imeshakushafanyika, hayabadiliki hayo. Swala la kiwango cha Simba kushuka kwa kiwango cha kutisha, ingawa imekuwa ni kiwango cha kupanda na kushuka, sio cha kutisha sana, lakini sababu ya kwamba alishindwa kusonga mbele hadi ligi ya mabingwa Afrika hatua ya makundi. Akizungumza kwenye hilo, ingewezekana ikawa ni mantiki nzuri, lakini hili lingefanyika kipindi ambacho UD Songo aliondoa Simba mapema, ile ile ingeweza kuwa na mantiki zaidi, lakini wamemwacha amecheza michezo karibia 10 ya ligi kuu Tanzania bara, ikiwa ni 10 hiyo, mchezo wa mwisho ikiwa ni dhidi ya Ruvu Shooting, akipata ushindi mnono kabisa wa goli 3-0, lakini kibarua chake kikiota nyasi. Kwa upande wa uchambuzi wa baadhi ya watu waliozungumza, walikuwa wakieleza kwamba inawezekana Simba wamelifanya mapema na huenda wakalijutia kutokumpata kocha mwingine ambaye ataweza kuipeleka Simba kwenye level ambayo ilikuwa tayari imeshakwisha kufika. Lakini Simba kumuondoa Aussems kwa maana ya kuangalia mbele, ya kutengeneza mipango na madhubuti ni sahihi of course, kwa sababu hakukuwa na haja ya kuingiza siasa Ndani ya hili swala. Kama waliamua tu kufanya hivyo wangemuondoa tu kama utaratibu mwingine, lakini kuna masuala ya kisiasa yanaonekana yameingia hivi. Lakini Simba imefanya maamuzi hayo ambako kumeingiwa na siasa na kunaonyesha bado viongozi wa Simba wana mwendo fulani vya kama zamani, tofauti na namna ambavyo amechukua timu Mo Dewji, lakini bado inaonekana mwendo wa kuongoza timu umekuwa ni wa kizamani kidogo. Kama unahofia wanachama wa kipindi hichi, maana yake kuna walakini kidogo, baadhi ya mashabiki wakilalamika hili. Kumekuwa na makundi mawili, wengine wakimtetea Aussems, wengine wakitetea bodi, kwa maana kwamba wakiamini ni sahihi kuondolewa kwa Aussems. Sasa sijui kwa hoja gani, au ndo zile zile hoja za mkumbo twende twende, matusi na mengine ya kupinga hapa na pale, ambayo yamekuwa yakichukua nafasi katika mitandao ya kijamii na sehemu nyingine mbalimbali, katika uchangiaji na mambo mengine yanayochukua nafasi. Lakini mpira wetu ukianzia kwenye chama la soka Tanzania FAT wakati huo, lakini sasa ikiitwa ni TFF, kabla ya Simba na Young Africans na nyingine zenye watu wengi, siasa ndani ya soka imekuwa adui mkubwa sana mabadiliko ya maendeleo ya mchezo. Lakini pia ni vizuri tukarudi sasa kwenye misingi, kwa maana kwamba tukaona ni kwa namna gani ya kufanya maamuzi kwa mirengo, kwa njia, lakini pia kwa madhumuni zaidi ya mafanikio, lakini pia dhumuni la kufikisha soka letu mbali. Kumbukwe Tanzania imetangazwa vizuri sana na Simba kwa msimu uliopita 2018-19 kwenye klabu bingwa barani Afrika baada ya timu kusonga hadi hatua ya robo finali, lakini pia kuipa Tanzania point kadhaa ambazo zilipandisha kwenye rank ya FIFA, kwa maana kwamba ikasonga zaidi mbele. Ni kwa kocha huyu huyu Aussems ambaye wamemfukuza, na baada ya aliyekuwa kocha huyo kufukuzwa Aussems, ambako kumefutwa kazi, kufutwa kazi ndani ya klabu hiyo. Sasa imewekwa wazi pia kwamba kocha wa viungo Adel Zrane naye ameomba kwenda kwao kwa muda, kitu ambacho pia kilimtokea Aussems kwa muda mfupi kabla ya hili kutokea. Aliomba kwenda kwao licha ya kusema kwamba wengi walisema hakwenda kwao, alienda Afrika Kusini kwenye klabu ya Polokwane kufanya nao mazungumzo ya awali ambayo huenda pia siku chache zijazo akajiunga nao kama kocha msaidizi, kwa maana kwamba kocha mkuu yupo pale Polokwane. Kwa hiyo Aussems anaenda kuwa kocha msaidizi Polokwane, Afrika ya Kusini. Zrane ambaye ni raia wa Tunisia ameaga kwenda kwao kwa ajili ya masuala ya kifamilia ambayo ikitajwa anaweza kuchukua takribani siku ambazo hazipungui 10. Maamuzi ya Zrane kuomba ruhusa yamekuja kufuatia timu hiyo hivi sasa haina mchezo wowote ambao mechi yake itakuwa ni dhidi ya Ndanda Football Club utakaopigwa Disemba 30 kabla ya kukutana na wana Young Africans Januari 4 kunako dimba la taifa jijini Dar es Salaam, unaotajwa pia kuwa mchezo wa vuta ni kuvute kati ya timu zote hizo mbili ambazo zote wamekuwa ni watani wa jadi wakongwe nchini hapa, ambazo ndio timu ambazo zimeanzishwa miaka mingi zaidi tofauti na timu nyingine yoyote, kwa kwamba miaka ya 1935, 36 hapo, na Simba Young Africans zote zikiwa ndo wakubwa hao wa ligi yao hapa nchini. Sasa kuondoka kwa Zrane, kocha wa viungo, kunaonyesha kwa kiasi gani huenda Adel asirudi tena nchini, kwa maana kwamba kutokana na combination yake pamoja na mwalimu Dennis Kitambi si nzuri sana kama ilivyokuwa kwake na Patrick Aussems, ambaye Aussems ni kocha ambaye wenyewe walikuwa wamekuja pamoja, kwa maana kwamba walikuwa wakifahamiana na huenda walishawahi kufanya kazi pamoja, lakini Dennis Kitambi ndo kwa mara ya kwanza anakabidhiwa timu kuweza kukaimu kama kocha mkuu kwa muda tangu kuondoka kwa Aussems mpaka pale timu ama Simba watakapopata kocha mwingine atakayechukua sasa nafasi ya kuhodhi ama kuchukua nafasi ya kuongoza kikosi hicho. Wakati huo kikosi cha Simba kimekuwa kikiendelea na mazoezi kama kawaida chini ya Dennis Kitambi ambaye amekaimu kwa muda nafasi ya Aussems ambaye amekabidhiwa na CEO, azungumzia mtendaji mkuu Senzo Mazingisa, ambaye anafikia maamuzi hayo ikiwa ni baada ya bodi kutoa maamuzi yake baada ya kukaa kwa masaa kadhaa, lakini pia kwa siku kadhaa ambapo alikaa na Aussems tarehe 28 Novemba kama kumbukumbu zimekaa sawa, wakazungumza, lakini wanasema majibu ya Aussems hayakuridhisha bodi ama kamati ya nidhamu kuendana na kile walichokuwa wakihitaji wao, lakini Aussems hakuendana na walichokisema. Aussems hakusema kwamba alikwenda kwao kufanyaje, lakini Aussems hakutoa tiketi yake ya ndege, kwa maana kwamba hakuwapa tiketi yao ya ndege ama ile tiketi ya ndege aliyosafiria, kwa maana kwamba ili waone safari ilikuwa ni Tanzania kwenda wapi. Lakini pia Aussems alikwenda kufanya nini huko ndicho alichotamani pia kukifahamu, lakini wakaleta sababu zingine za kwamba ameshindwa kuyafikia mafanikio ambayo ni malengo ya klabu aliyomwekea wakati wakisaini mkataba. Lakini sijui kama mkataba ulikuwa unaisha juzi wakati alipoachishwa kazi, kwa maana kwamba wakati wa kuyapima mafanikio ya Aussems ilikuwa ni wakati gani?
Tangu asaini mkataba mpaka mwisho wa mkataba, ama tangu asaini mkataba kwenye michezo 10. Hili kidogo halijawekwa bayana. Tunasubiri labda maelekezo ya uongozi huenda yakaja baadaye, nayo pia tunasubiri kwa kina. Lakini pia tumeambiwa kwamba Senzo Masingiza ni tetesi hizi kwamba huenda muda ujao wote akaweka bayana kuhusiana na nini walichokifikia, nini walichokiamua, nani atakayetangazwa, lakini ni kwa nini pia amefikiwa kipindi hichi ambacho ni michezo 10 pekee ambayo Aussems amecheza, amepoteza mmoja na kutoa suluhu mchezo mmoja peke yake, kitu ambacho pia kimewapa wasiwasi baadhi ya watu wakizungumza huku na kule, wakieleza hisia zao kuendana na namna ambavyo wao wanaona si sahihi sana kwa Aussems kuondoka, ikiwa ni mara baada tu ya kuweza kupishana kidogo na kamati ya nidhamu pale Simba, lakini pia kitajwa baadhi ya wachezaji huenda wakaondoka ambao walisajiliwa na Aussems, kwa maana kwamba sio wachezaji sahihi tena wakiwa chini ya kocha mwingine. Hili nalo pia limekuwa likizungumzwa sana katika maeneo mbalimbali, na baadhi ya makocha pia wameweza kufukuzwa na kuondolewa, lakini hili limechukua nafasi ikiwa ni baada tu ya Aussems kuweza kuondoka. Lakini yote kwa yote, rekodi za Aussems zinaonyesha bado yupo kwenye alikuwa kwenye kitu wakati mzuri sana, alikuwa kwenye mazingira mazuri sana ya kuendelea kufanya vizuri, lakini yote kwa yote ndo tayari ameshakwisha kuondolewa na amekwisha kuondoka tayari baada ya bodi kuweza kutangaza, na mambo yamekuwa hivyo, kila kitu kikaenda sawa bin sawil, ikiwa ni mara baada tu ya bodi kuweza kukaa na kuamua. Lakini Aussems aliwashukuru sana mashabiki kwa ujumbe ambao walikuwa ni kumtia moyo akiwa amesimamishwa, lakini baada ya kuondolewa pia akatoa taarifa kwamba tayari hayupo tena na hatakuwa tena kocha wa Simba. Hilo ameambiwa na mtendaji mkuu Senzo Masingiza, na ndio maana zigo la lawama lote limeelekea kwa Masingiza, licha ya Manara kumtetea sana Masingiza, ambako amesema Waswahili wanaweza kumtupia Senzo Masingiza lawama kwamba bodi ya ligi ndio iliyofanya maamuzi, sio Senzo. Hakuna umoja wa timu, timu imegawanyika. Tumefanya maamuzi ili kurekebisha hali hii. Timu ilikuwa inashinda kwa sababu ya uwezo binafsi wa wachezaji, lakini sio kocha. Hili kidogo nalo limetia ukakasi kwenye mitandao ya kijamii kwamba Aussems hakuwa sehemu ya msaada matokeo Simba alikuwa akiyapata. Haya anayazungumza Haji Sunday Manara aliyekuwa akimsifia sana Patrick Aussems kipindi akiwepo, lakini baada ya kuondoka yanakuja haya ambayo kumbe kuna mgawanyiko wa timu na mengine mbalimbali ambayo sisi wengine tulikuwa tujayafahamu, lakini haya ndio ambayo yamekuwa rasmi. Lakini Aussems anadaiwa kwamba amewagawa wachezaji makundi mawili. Sasa kocha hawezi kuendesha timu hiyo. Juzi ametoka kudhihaki mchezaji wetu bila sababu yoyote. Namzungumzia Dilunga. Haya anayasema Manara, ofisa habari wa Simba. Sisi ni kina nani sasa tuletee taarifa hii ambayo ndio ambayo imechukua nafasi na ndio ambayo yanaendelea sasa kuhusiana na taarifa zetu hizi mbalimbali. Na sasa rasmi ni kwamba Aden Zoran naye ameondoka, ikidaiwa kwamba naye ameomba siku 10 za kuwa nje ya timu. Hatufahamu kama atarejea, lakini taarifa za awali zinaeleza kwamba Aden Zoran ameondoka na hatoweza kurejea kwa sababu Aussems ameondoka naye ameomba kuondoka siku 10 nje ya kazi. Bado uongozi haujatoa ufafanuzi kwamba Aden Zoran ameondoka kwa sababu gani, na naye pia atarudi ajadiliwe na bodi ama nini kitachoendelea. Sisi pia tuko tayari kuweza kuletea taarifa hizi mbalimbali ambazo zinaendelea kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Mimi naitwa Kevin Nova, tuungane nasi wakati mwingine tena panapo majaliwa na uhai kupitia hapa Dream Online TV, uchambuzi wa kina, maelezo, taarifa pamoja na habari kwa undani kuhusiana na yale yote ambayo yanaendelea kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania kimichezo, lakini pia tukitazama zaidi katika kulikuza soka letu la Tanzania. Ndio maana tumejikita zaidi hapa nyumbani katika kuletea taarifa zinazohusu michezo nyumbani Tanzania, katika kuhakikisha kwamba soka letu pia linakuwa kwenye viwango vya hali ya juu kuendana na namna soka la wenzetu linavyokwenda, licha ya mapungufu kadhaa kama hivi kocha kuondolewa, ikiwa sababu ndo hizi zinazotajwa ambazo kwa mara kadhaa zimekuwa hazina uzito wa kiasi hicho cha kusema kwamba kocha aondoke. Hata kama ingekuwa ni hivyo, basi Manchester City wameshafungwa michezo takriban mitatu, nao wangeshakwisha kuondoa ama kocha angeshafukuzwa Pep Guardiola, lakini bado maintenance na mengine yanaendelea. Lakini professional soccer lasema hivyo kwamba kupanda na kushuka hiyo ndio soka. Sasa tunategemea kupata matokeo ya ushindi kila wakati, hilo sidhani kama ni sahihi, lakini kama labda kuna lingine, na ndio maana awali nilisema kuna siasa kwenye hili na huenda ikawa kweli kuendana na hichi ambacho kimekuwa ni uchambuzi kwenye hili ambalo tunalizungumza hii leo. Hakikisha una subscribe, baada ya hapo Bonyeza alama ya kengele kwa sehemu salama ya wale ambao wanapokea taarifa hizi katika udhibitisho wa hali ya juu bila longolongo yoyote. Hoja iwe ni ya msingi, changia ambacho kinaendana na hichi ambacho nakisema hapa na ambacho umekisikia kuhusiana na Adel Zrane, kocha wa viungo wa Simba, naye ameondoka nchini ghafla, lakini pia akidai kwamba anaomba siku 10 kwenda kwao nchini Tunisia na kwamba atarejea, lakini taarifa za kurejea kwake zinaonekana hafifu, kwa maana kwamba Aussems ameondoka na ndo aliyekuwa rafiki yake wa karibu waliokuja naye Simba, na inawezekana uwezekano mdogo sana wa kurejea. Wakati mwingine tena tuungane katika kupeana taarifa hizi, lakini usisahau kuacha maoni yako, ni muhimu sana, nami nitayasoma tu pale ambako wakati utaruhusu kuendana na kile ambacho utakuwa umeshakwisha kukiandika kwenye taarifa hii. Tuliweza kukujalia kupitia hapa dawati la Dream Sports, na hii ndo Dream Online TV. Wakati mwema kwako, endelea kufuatilia taarifa zetu mbalimbali kwa makini wa hali ya juu.